Mambo vipi mtazamaji wa Manyuz TV? Bana, nikukaribisha tena katika chaneli yako ambayo inakupa habari za burudani zikiwemo michezo pamoja na kijamii. Bwana, leo tunaangalia kikosi cha Young African Sports Club kimeingia rasmi katika mazoezi kujiandaa na kuikabili Al Hilal ya nchini Sudani katika mchezo wa marudiano ambao unachezwa hivi karibuni. Kikosi chote cha Yanga kimeonekana gym kikipasha misuli. Yanga wana kibarua kizito kuhakikisha mchezo wa marudiano wanashinda ili wajihakikishie nafasi yao kuelekea katika hatua ya makundi. Bwana, ile kauli yao ya kusema tutawapiga kama ngoma inabidi waitumie katika mchezo wa Sudani ili kujiweka katika nafasi nzuri. Katika timu ambazo zimeingia katika ligi hili la barani Afrika CAF kutokea Tanzania, Azam pia waliingia pamoja na Simba Sports Club. Tumeona Simba Sports Club imeweza kumtandika Agosto ya nchini Angola, lakini Azam kwa upande wake haikuweza kufanya vizuri baada ya kutandikwa magoli 3 na kufanya mchezo wake huo wa marudiano kuwa mgumu, na huenda safari yake ikaishia katika mchezo wa marudiano na kushindwa kusonga mbele. Vipi kwa Yanga African Sports Club, itaweza kumtandika Al Hilal katika mchezo wa marudiano? Basi tusubiri na tuone, na nitakuletea moja kwa moja kutokea hapa Manyuz TV na utahabarika na kujua matokeo yatakuwaje katika mchezo huo wa marudiano nchini Angola dhidi ya Yanga African Sports Club. Tunawatakia kila la heri timu hii ya Young Africans Sports Club. Nikusihi tu mtazamaji wa Manyuz TV usiache kusubscribe kama ni mgeni kutembelea katika chaneli hii ili usipitwe na kila story ambayo inakuja kwako kutokea hapa. Nikuage tu kwa sasa, chao.